Sipendi sana kutembelea washirika viongozi wa Mungu. Wale ni maaskofu, wale mareverend. Roho yangu huwa inaogopa, na maana sijui wako na nia gani, sijui mwenendo wao ni wa namna gani. Nilikata na nikakata miguu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikamzika ndugu na akaenda hivyo, vitu vyake viliisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, wakati uko ndani ya nyumba ya Mungu, shika sana ulicho nacho. Wacha Mungu akutetee na kupiganie. Wacha wakubandike majina, lakini wewe haujafanya, maana jawabu liko kwa Mungu, atakupa. Wacha waseme ulifanya na hujafanya. Mimi hufurahia sana mambo mengi tangia nilianza huduma. Mtu husema ameona, amesikia, hakuna kitu wewe umeona. Tangia 2006 kuna mambo mengi mimi nimeona. Hata hawa hawa tu ambao wako hapa, hata leo tu mtu wako atalala, unasikia askofu alitoa mtu wangu. Lakini yote nashukuru Mungu, namwambia Mungu ni asante kwa kunitia nguvu, ambapo ingelikuwa ni wewe ungekunja ngumi mpigane na mtu. Lakini mwambie Mungu, sikukuja kupigana, nilikuja kwa ajili ya jina lako. Mengi yamesemwa mabaya, mengi yamenenwa maovu. Hata ya juzi tu ya kijana wangu, watu wakawa na ujasiri na nguvu. Flora nikaingia kwa devil worship, nikatoa mtoto wangu. Sijui hizo milango zinakaaje, sijui hawa watu wanakaaje, maana mimi na wachungaji siko marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi wameingia mahali pabaya kwa sababu ya tamaa yao, ni kwa sababu wakuwe na biashara kubwa. Ambayo wameingia huko, wengi ni manabii, wengi mareverend, maaskofu wakubwa, wanabiashara wakubwa, viongozi wetu wa nchi, waimbaji wakubwa, wa biashara makubwa makubwa, wote wako mahali pale ili waone kwamba wamefaidika ndani ya maisha yao, lakini gharama zao ni ngumu. Mtu wa Mungu, bakia jinsi vile ulivyo, lakini ufalme wa Mungu ukauone. Sema amen. Wacha utusiwe. Reka babone makhuwa manyishe khwiwe kandi hangai mkongo kota yandikikwi kwako, lakini unajua ni Mungu gani unayesafu. Ningelikuwa ninaabudu miungu mingine, haya madhabahu yangekuwa yameisha. Maana nilitabiriwa Januari itakuwa imeisha, kanisa litakuwa limefungwa, tumeenda nyumbani. Nikarudi nikamwambia God, you are the one who called me. Hukuita wale watu ambao wamenena. I am the one God called me. And I'm going to stand. And I want to know, nataka kujua kanisa litaisha namna gani. Wale tu wamesema, sio wale Mungu amewaita. Ni wale tu nimeweka mkono hapa wakajaza. Bwana Yesu asifiwe. But ninaona mambo mengi kwa ulimwengu wa kiroho. Shika sana mtu wa Mungu ulicho nacho wewe. Wacha Baba akupeleke mbali. Hizi vitu vya dunia vyote vitaisha. Hata yule ambaye ameingia ni magari 10 na ngapi? D unazitoa ama D what? DW. Zitabaki tu. Hautazikwa nayo. Wanigeria ndio unaonanga wanazikwa nazo. Wanazikwa na magari zao makubwa. Zinachimbwa tu shimo, gari lako unawekwa ndani ndio unazikwa. My dear, my brother, usifike hapo. Wacha ubakie kuwa maskini, lakini muone Mungu. Sema amen. Wacha uitwe hauna chochote, lakini umuone Masia. Wacha waseme wewe ni mtu wa kuombaomba, lakini umuone Mungu wako aliye juu mbinguni. Wacha waseme unatembeanga kiatu kimoja, lakini Mungu wako umuone. Reka babole, lakini ufalme wa Mungu kutana naye. Sema amen. Heri uitwe mtoto wa Mungu kuliko kuitwa mtoto wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu wanapotea, watu wa Mungu wanaangamia. Hata mafuta ambayo mnakunywanga mjuu mnakunywa gani? Waonee huruma. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua nazungumza hii, kuna dada naendanga pale Coptic akaniambia, askofu kuja.
Kuja nikuonyeshe maaskofu wenzangu. Ilienda. Najua hata hapo pia kuna moja. Kuna mo pale pia. Nikaenda mahali pale. Akaniambia, unaona huyu ndugu hapa? Unaona hii tenda yenye anafanya? Wale ambao wamefanyia postmortem, sinajua damu. Hiyo maji na wanatakanga maji ya kwanza. Kaangalia mahali pale. Unaona hii maji? Eh. Hii maji ndio ni damu. Unaonanga kwa kanisa hii. Unaonanga wachungaji fulani pale wakifanya like this. Hiyo maji hizi sisi tunatoanga hapa. Inafanywa hivi. Ziko na sticker. Hizo ni maji za hapa. Zinachanganywa na maji hapa. Unaona hizo mafuta hizo? Zinachanganywa na hii maji. Nikasema ndio anakujanga kununua hapa. Msha askofu fulani, askofu fulani, askofu. Nikasema Mungu wangu, kanisa zimeisha. Kanisa za Mungu zilizobaki ni chache. Sulivolera shina Yesu lwali watoto iwe ili kulindi ulitewa wakola sina Yesu sulivolera shina Yesu lindikwe Baba wakola sina Yesu. Kitabu cha Isaya 2:2. Irindi kulyubuyansi omwami Yesu lwaibulwa yakananganangakana anolikanili sulibonera shina Yesu lwali batoto iwe ilikulindi ulitebwa wakola sina Yesu sulibolera shina Yesu lindikwe Yesu. Aya, twende.
Isaya 2:2, mlango wa pili mstari wa pili unasema,
Yesu apewe sifa. Itakuwa siku ya nini? Nataka tusome wote. Ehe, twende.
Na itakuwa siku ya mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Makundi. Sema amen. Hata huwa naambianga Mungu mara nyingi, kama Mungu anaweza kusikia ombi langu ya kwamba yani ikiwezekana, lakini najua itawezekana one day. Yani mimi siku moja nitangulie, nyinyi mubaki, alafu mje siku hilo ya vikundi vikundi vikiinuliwa zile milima, ionekane askofu wenyu ni kazi gani alikuwa anafanya. Mje mshuhudie wenyewe kwa macho zenu. Naweza furahi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu, huyu ni nabii Isaya alinena mambo ili, yani hii ni nini? Ni jambo la unabii aliyolinena jambo hili, maana alikuwa mtumishi wa Mungu, alitoa unabii kwa undani sana, hili ya kwamba wale watu ambayo walikosa imani wakakosa tumaini, Mungu akasema ya kwamba nitawainulia milima, yani nitawapatia imani nyingine tena, hili ya kwamba na muone ya kwamba zile ambazo zilikuwa zimetawanyishwa na Mungu ataziinua milima tena kuzileta tushuhudie kwa macho yetu ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu uliye mahali hapa, huenda ulikata tamaa yako ukapoteza kwa mambo ya dunia. Huenda uliingia katika mitego isiyomfurahisha Mungu. Huenda uliingia mahali ambapo Mungu hajafurahia. Kumbuka, utainuliwa milima. Kutakapoinuliwa milima, itainuliwa matendo yako uliyoyafanya ambayo ilimuudhi Mwenyezi Mungu. Chunga.
Dada yangu, ndugu yangu, usifike mahali pale. Wacha sote tukakusanywe katika vilima vile ambaye tuko mahali hapa, ambaye ni mlima wa Yesu Kristo. Wacha tukamlilie Bwana shida zetu, wacha tukamuombe huyu Mungu, na hata ikiwezekana tukaekae ndani ya vumbi hii, ndiposa tumuone Mungu. Usiongoje uwe na mavazi mazuri, usiongoje uitwe fulani cheo kubwa, maana vyeo havitakupeleka mahali. Ni heri ukaekae ndani ya hii mchanga, ni heri ukaekae ndani ya vumbi, ili ya kwamba uinuliwe milima ambaye ni Yesu Kristo ainuliwe ndani mwako. Sema amen. Maana vitu zingine zote zitaisha, mavazi mazuri yatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hizi vitu vizuri vitakavyoisha ndani ya maisha yako, mtu wa Mungu, uende ya kwamba utalia machozi. Ni heri usimame na huyu Mwenyezi Mungu, ukubali utembee katika mwanga wa Yesu Kristo, ukubali ukaekae ndani ya vumbi, ndiposa ukapate kuona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unahitaji mimi na wewe, ili ya kwamba Yesu ainuliwe ndani mwetu, maana Yesu ndiye mlima unayekusanya ukiinuliwa. Unapokaa ndani ya maombi siku zote na kutembea ndani ya mwanga wa Yesu Kristo, hakuna jambo lolote utakaloliona ni kibaya. Kila jambo lolote litakalosema unaliona ni kizuri. Lakini wewe leo ukiambiwa leo, wewe umekata tamaa, umetupa mikono. Leo ukikuja na jambo kidogo tu, wewe umekuwa ni mtu wa kunena mambo mabaya yanatoka ndani ya kinywani mwako. Wewe kubali ukae kae chini, kaa ndani ya vumbi, kama jinsi nilikuwa nachapa hapa mtoto nikimwambia umeenda kucheza ndani ya vumbi, maana yeye hajui kile anachokifanya, lakini wewe mtu mzima unakielewa kile unachokifanya ambayo Mungu anaikichukia. Tutoke ndani ya dhambi, tutoke ndani ya vumbi ya shetani, wacha tuinuliwe Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Sema amen. Mungu atakuwa mwema. Msaidizi wetu yuko ambaye ni Yesu Kristo. Shida hii ambayo tunazoziona ni yale ni mawimbi tu, lakini tukimtazamia Mungu anatuokoa. Tunapomkimbilia Mungu anatusimamisha tena. Tunapomtazamia Mungu ndani ya imani yetu anatuinua. Wacha uinulike ndani ya maisha mwa Yesu Kristo. Wacha tutembee katika mwanga wa Mungu. Tukubali kusimama katika neno la Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wa Mungu, hata nikaongea mahali hapa juzi, nikasema ya kwamba madhehebu tunaingia, hatujui imesimamishwa namna gani, hatujui yale madhabahu yako namna gani. Nikatoa mfano kwa Kadadi, nikasema mliona mtoto wa ndugu yangu mahali hapa akinisumbua kila wakati, namweka kwa njia sawa, anasema hiyo sio sawa, anaona njia yake ni sawa. Najaribu kumsimamisha, ananiambia hapana. Namkuta leo ataingia hapa dakika kidogo, lakini baada ya dakika nyingine penye ametoka ni mbaya. Na mwisho wake nilimtoa Nairobi, kama alianza kuokota machupa, alikuwa anatembea na machupa, mtoto wa ndugu yangu. Nilikuwa nasikia uchungu, anakosa mahali pa kulala, anakuja analala mahali hapa kanisani, anakuja analala kama mahali pale katika miti, mahali pale Sudanese, anakaa mahali pale anawasha moto, anakaa mahali pale anaota moto na vijana wenzake, na hata sometimes alale mahali pale. Nikasema yule akiwa mahali hapa watasema tena askofu ametoa mtoto mwingine wa pili. Wapendwa, nilikuwa na uchungu mwingi, nilikuwa napita na gari nasimamishwa, naambiwa askofu, wewe ni askofu, angalia mtoto wa ndugu yako jinsi anavyokaa. Wapendwa, nilipomwona mahali hapa tarehe 35, 31, niliambia wandugu wapendwa, mnibebeeni asubuhi na mapema mniletee kwangu. Alipofika nilimpandisha gari kwenda nyumbani. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ya madhabahu, kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu yanamaliza, madhabahu yanaharibu. Pesa za madhabahu zinaua, pesa za madhabahu inaharibu watu. Ninapozungumza jambo hili, wengine wakaenda wakapiga simu, wakaambia wacha tukwambie, askofu alisimama kwa madhabahu akasema Tony, Tony, akasema Kevin, Kevin. Watu wa Mungu, tushike neno la Mungu. Nyinyi ndio mnanipelekanga, mnataka nirudi jehanamu, lakini sitaenda, wewe utaingia. Sema wewe ndio utaingia, maana mimi nafundisha na nilianza na wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata si mafundisho, na mafundisho lazima ikusimamishe.
Haleluya. Nikawa naambia Kevin wangu hapa, "Kevin, don't do. Hata uishi ndani ya hizi madhabahu, don't go." By the way, kwa watoto wale ambao walinisikia ni Kevin peke yake. Ule bado naweza jivunia. Nilikuwa na ndoto vijana. Zaidi ya vijana karibu walikuwa wanafika 30 na 30 na, but I remained Kevin Smith. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule mwanamke kama uko hapa na ulipata Kevin Smith, shukuru. Shukuru, ningekuwa nimemwacha amepotea huko, labda hata ungemuona. Haungemuona? Sema amen. Nimekuwa nikimkatalia, mwambia wewe nitakuchapa. Na uzuri yeye anasikia, ananiambia, "Mama umesema I cannot go." Neno la Mungu wapendwa, enye nimeshuhudia ni mambo mengi. Nilipata yale maji yanatengenezwa yako pale. Na ukumbuka haina chemical yoyote imewekwa. Huwa inawekwa chemical. Licha kuna chemical na kuna dawa. Na hata ndio sijui nilijua kwamba maiti anawekwangwa dawa wapi. Maiti hupasuliwa hapa. Hapa kwenye pacha. Hapa inapasuliwa hapa na hapa. Dawa inawekwa ndani. Na inashonwa. Ndipo unaingizwa kwenye morgue. Ndio tukaambia kwamba, wache nikwambie askofu, watu ambayo ni Waluhya, mwili ya Wajaluo hatushikangi. Tengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Yesu.
Akija,
anikute Bwana Yesu
tayari. anikute tayari.
Kweli.